الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, wasia huu kila siku tunahusiana nao. Hofu yangu tusiufanye wasia huu ni ada, na sio mimi tu au sio sisi tu tunaohusiana nao wasia huu katika msikiti huu. Katika kila masjid siku kama ya leo, yaumul jumua, wal khatibu yakhtub, lazima utamsikia anawahusia watu kumcha Allah. Wasiwasi wangu tusije tukaujalia wasia huu ni ada, tunahusiwa au tunahusiana bila kudiriki marma wa maghza wa ahdaf hadhihi alwasiya, matunda yake, mwisho wake, dhumuni lake, uzito wa wasia huu ambao ulama wameita wasiyatul awwalin wal akhirin, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ulama tafsiri wanauita huu wasia wa mwanzo na wasia wa mwisho, kama ilivyokuja katika aya niliyoisoma kwamba Mwenyezi Mungu amewahusia waliopewa kitabu kabla yetu, Alyahudi wa Nasara, na wasia huu walihusiwa kwamba ili kutengenekewa kwao na ili wasiharibikiwe na ili wafaulu kesho wanakokwenda, anittaqullah, natakiwa mfanye kitu kimoja tu, mumche Allah. Walihusiwa wasia huu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum ayuha almuslimun ya ummata Muhammad wa iyyakum. Lakini kwa uzuri na ukubwa na umuhimu wa wasia huu tukawahusia nanyi kama tulivyowahusia wao, kwa sababu pia kama mnataka kutengenekewa, mnataka kufaidi, mnataka kunali saada na furaha, mnataka kufanikiwa huko mnakokwenda, ittaqullah. Ndio maana katika bora miongoni mwa masia nyasaya za kuhusiana, Ni kumwambia mtu amche Allah. Fahal nudriku maghzaha wa marmaha au ja'alnaha adatan natawasa biha. Je, tunafahamu chochote tunapopanda katika mimbar kila siku? Neno la kwanza tukamwambia ibadallah, ittaqullah, mcheni Allah au tumche Allah. Nini taqwa? Alkhashyatu fi sirri wal alan. Baadhi ya ulama wametupa ufupi sana wa maana ya taqwa, wakisema ukisikia mtu anakuambia mche Allah, ukimsikia mtu anakuhusia wasia kwamba mche Allah, maana yake anakuambia unatakiwa uwe khashia, umche, uwe na unyenyekevu, umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, ikiwa mbele za watu, ikiwa uko peke yako, ikiwa kwa siri, ikiwa kwa dhahiri. Mara nyingi binadamu akiwa mbele ya watu unaweza ukamwona mcha Mungu kama yeye hakuna, lakini anapokuwa peke yake huyo anasema hakuna anayeniona, waacha tu nijilie hivi vitu, waacha nijichukulie hivi vitu, waacha nijifanyie haya mambo, kwa sababu la yarani ahad, hanioni mtu hapa, naye ananiona. Lakini mbele za watu, bwana tumekatazwa, haifai bwana, haramu bwana, kwa sababu macho ya watu yanakuona au uko mbele za watu. Lakini kumbe khashia fi sirr wal alan, katika siri na dhahiri, lile ambalo uliliogopa kwa dhahir liogope pia ukiwa kwa siri. Na hapo ndo ni kwa real test, mtihani mkubwa na mzito. Indama takhlu, pale unapokuwa peke yako chemba kabisa, hakuna mtu wa kukuona, pale ndo angalia imani yako na uchamungu wako na takwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale unapokuwa peke yako. Wengi ni kama malaika tunapokuwa misikitini, tunapokuwa mbele za watu, yanapokuwa macho ya watu yanatutizama, lakini indama nakhlu biha, hayo maasi hayo tunapokuwa tuko nayo ana kwa ana, mmoja kwa mmoja, one by one, wewe na yeye tu, hapo ucha Mungu unakushinda. Hapo kana kwamba Mungu hayupo. Ndio maana katika hikaya ilikuja tulipowazungumzia baadhi ya akina mama kuhusu habari ya mke anavyolelewa na tarbia. Umar ibn al-Khattab katika utawala wake au khalifa wake alikuwa anapenda sana kutembea usiku, sio kuchunguza, bali kutafuta matatizo ya raia wake, bali kuangalia watu wanapata tabu gani, wana changamoto gani katika utawala wake. Kimcha sana Allah. Muda karibu na alfajiri akasikia sauti katika nyumba ambazo alikuwa anapita karibu naye. Mama anamwambia binti yake, ya binta, ha huwa alfajru qad tala, qumi wamdhuqi labana bilma. Binti yangu we, alfajiri tayari, amka amka amka, changanya maziwa, tia maji. Na kipindi hicho biashara ya maziwa ilikuwa imetrend katika kuingiziwa maji mengi mpaka watu hawatofautishi kati ya maji na maziwa, yani maji yanakuwa mengi kuliko maziwa. Fanaha Umar anil mudhti, ay naha an khalti alma bil laban. Almudhq huwa khaltu al-laban bil ma. Umar akakataza swala hili na biashara hii. Sasa njiani anasikia mama anamwambia binti yake, changanya maji na maziwa. Binti akamjibu mama, ya umma, Awama sami'ti anna al-Faruqa naha 'anil mudhq, naha amirul mu'minina an nukhallita al-labana bil ma. Hili jambo limekatazwa, tumeambiwa tusichanganye maziwa na maji. Mama akamwambia inna Umara la yarana al'an, Umar hatuoni sasa hivi, changanya, watu wanachanganya. Binti akampa darsa mama, akamwambia ya umma, ewe mama yangu mpenzi, idha kana Umaru la yarana fa inna rabba Umara yarana, ikiwa Umari hatuoni, Mola wa Umari anatuona. Ikiwa Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minin hatuoni, lakini Mungu anatuona. Kwa hiyo tusimwogope Umar, sisi tumche Allah. Hii ni mifano katika hikaya kama hizi ambazo zimetokea, zinazungumziwa ndani ya vitabu vya ulama ulijtimaa na tarbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo anatuona, achilia mbali kwamba watu wengine hawatuoni. Sasa sisi tusimuogope Umar, tumuogope Mola wa Umar. Kwa muntalaka kama huu ndo alkhashyatu min Allah fi sirri wal alan, kumcha Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri. Basi Umar alifarijika sana moyo wake. Wanasema akarudi nyumbani akaweka kikao na watoto wake, akawauliza man minkum yatazawwaju min bai'ati laban, wanangu, nani kati yenu atakwenda kuoa kwa muuza maziwa? Nani atakwenda? Kuna binti pale mzuri. Angalia Umar kishaona kwamba hapa kuna njia, hapa kuna mwelekeo, kwa hiyo huyu unataka awe mkwe wangu. Nani ataoa katika nyinyi? Watoto wakatizamana, walipochelewa kujibu wakasema basi kama hakuna anayetaka kuoa pale, nitaenda kuoa mimi mwenyewe pale. Ile khairi iliko pale sio ya kuachwa. Mwanawe Umar Asim alipoona baba anaingia mwenyewe akasema basi mimi nitaenda kuoa pale. Akaenda kuoa kwa Bai'atul Laban. Wanachuoni wa history wanasema Asim alimuoa binti Bai'atul Laban, akamzaa mtoto anaitwa Ummu Asim au Laila. Huyu Ummu Asim alikuja kuolewa na Abdul Aziz ibn Marwan, akazaliwa Umar ibn Abdul Aziz ambaye tunamzungumza kila siku katika vipindi vyetu. Umar ibn Abdul Aziz mcha Mungu aliyebadilisha dunia. Miaka miwili tu ya ukhalifa wake, qada ala alfaqri tamama, alimaliza kitu kinachoitwa ufukara, umaskini. Ikiwa unakwenda na zaka yako kwa mtu uliompa mwaka jana, anakuambia na mimi natafuta mwingine wa kumpa zaka, mimi sitaki tena zaka. Kazi hiyo aliifanya Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz aliposikia mmoja katika watu wake wa karibu amenunua pete tu, pete kito chake kwa dinar, kwa dirham 1000, dirham za fedha, dinar za dhahabu, dirham fedha. Sasa dirham iko chini, lakini Umar akasikia anna ahada aqribaihi ishtara khataman, amenunua pete, fasuhu, kile kito chake, kito hiki bi alfi dirhamin, kwa dirham 1000. Alisikia habari hiyo, akaandika barua Umar ibn Abdul Aziz kumpelekea huyu jamaa yake wa karibu aliyenunua pete iliyokuwa na kito cha thamani ya dirham 1000. Akamwambia, amma ba'd, idha wasalaka kitabi hadha, idha wasalatka risalati hadha, fabi'i alkhatam, ukipata barua yangu hii, falaqad wasalani, zimenifika habari, annaka ishtaraita khataman, kwamba umenunua pete, fasuhu, kito chake, bi alfi dirhamin, kwa dirham 1000. Fa idha wasalatka risalati hadhihi, na kuomba ikikufika barua yangu hii, fabi'il khatama, uza pete hiyo, wa at'im bithamanihi alfa ja'i', kisha thamani yake utakapouza ukarudisha 1000 dirham, walishe wenye njaa 1000.
Walishe maskini 1000, kila maskini mpe dirham moja, ale chakula ashibe. Na kama una hamu sana ya kuvaa pete na kutaka kununua pete nyingine, ishtari khataman min hadid, nunua pete ya kito cha chuma cha thamani ya chini. Waktub alaihi, na andika juu ya kito chake. Pete huwa zinaandikwa, andika maneno haya, rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye amejitambua. Kama anampa darsa kwamba inaonekana wewe hujitambui, unanunua pete kitu chake 1000 dirhami, uza walishi 1000 masakini, alafu nunua pete nyingine ya kitu cha chuma, andika juu yake rahimallahu mra'an arafa qadra nafsi, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu anayejitambua. Jamani, pete sio dhambi, sio haramu, na huyo mtu mwenyewe katumia. Lakini kuna watu hata yale mambo ya mubah wanaona kwamba ni vizuri wakajitenga nayo, wakajiweka ule ucha Mungu. Hasanatu al-abrar sayiatu al-muqarrabin. Kuna baadhi ya maneno hayo unaweza ukayasikia ni mazuri, lakini kwa watu wengine imekuwa kama sayiat, kama ni madhambi vile. Kwa ucha Mungu na namna walivyoleleka nyumba hiyo ya bai'atul laban, alkhashyatu min Allah fi sirri wal alan. Abdullah ibn Dinar, mmoja katika watu wakubwa katika milango ya elimu, alikuwa akifuatana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wanakwenda zao wapi? Makka. Anasema kharajna ma'a Umar ibn al-Khattab ila Makka fa'arrasna fi ba'd at-turuq. Arrasna, arrasa huna bimaana tukaenda tukapumzika katika baadhi ya njia. Wakati tuko njiani tunakwenda Makka, tukapumzika sehemu. Anasema fanhadara bina ra'in min aljabal, tukakaa karibu na jabal, mara tukamwona mchunga ng'ombe, mchunga mbuzi na kondoo anakuja kutoka juu ya jabali. Fanhadara bina ra'in min fawqi aljabal. Tulipomuona yule Umar radhiyallahu anhu akaenda haraka haraka kwa mchunga mbuzi yule, akamwambia bi'ni shatan min hadhihi alghanam au min hadha alghanam, hebu niuzie kondoo mmoja, mbuzi mmoja katika hawa kondoo. Unaweza ukaita kondoo au mbuzi, jamii hiyo ya ghanam. Niuzie mmoja katika hawa mbuzi. Yule bwana akasema ana mamluk, mimi nimemilikiwa, mimi ni mtumwa, mimi sio mwenyewe, hawa wana mwenyewe, mimi nimepewa tu, hii ni dhima, ni dhamana, ana mamluk. Umar akamtest, akamwambia bi'ni shatan minha wa qul li sayyidika akalahu dhib au akalaha dhib, nenda kamwambie bosi wako mbwa mwitu kamla mmoja katika kondoo hawa, niuzie. Hii ni deal kati yangu mimi, safaka, alafu deal done, wewe chukua chako, mimi nachukua mbuzi. Si kwamba Umar ni haramia wa kumake deals kama hizi ambazo zinakoroga na zinaharibu na serikali yake inaingia ufisadi na corruption. La, anataka kuangalia, je, zile tarbia ambazo anazowalelea watu zimefika kweli? Huyu mtu kaleleka? Kwa sababu tarbia ni kitu kikubwa ndugu zangu. Anasema abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana baina quran wa rijal. Yule anajenga majumba, yule anajenga vitu vinavyosimama katika ardhi tunaviona kwa macho, jamadat nyinginezo, analima, anafanyaje, anajenga, analea hivyo. Abni rijal, lakini mimi nawalea watu, mimi nawajenga watu. Washattana baina quran wa rijal, ni tofauti sana kati ya kujenga vijiji na kujenga watu. Hawa walikuwa wanawajenga watu Na watu wenyewe wakijengwa ndio matokeo yake yanakuwa kama hivi. Anasema mimi na wewe tulete safaka, chukua pesa, kula wewe mbuzi, nenda kaseme kalio na mbwa mwitu. Msikilizeni mchungaji, mchunga mbuzi rai alivyomjibu Umar, na hamjui kwamba ni Umar. Akamuuliza, aaqulu li sayyidi akalahu dhiibu fa aina Allah, aina Allah, nikamwambie bwana wangu aliyenimiliki kwamba mbuzi na kondoo wameliwa na mbwa mwitu, hapo nitakuwa nimemweka wapi Allah, nimemweka wapi Allah? Ukiambiwa maana ya ucha Mungu yafikirie haya maneno. Ukiambiwa maana ittaqillah yafikirie haya maneno, aina Allah, aina Allah. Nikaseme kaliwa na mbwa mwitu na Allah nitakuwa nimemweka katika vipi Allah subhanahu wa ta'ala naye pia namdanganya? Umar akalia, Abdullah ibn Dinar fabaka Umar, ya machozi yakamtoka, haya machozi ya furaha. Tabkina, nasema tabkina fi farhatin wa ahzani, hadhihi adatuki ya aini, hii ni kawaida yako ewe jicho, unalia wakati wa huzuni, unalia wakati wa furaha. Umar akalia, alafu akamwambia khudhni ila sayyidik, hebu twende nichukue nipeleke kwa bwana wako. Akamchukua akampeleka. Alipofika akamwambia bi'ni abdak, niuzie huyu mtumwa wako. Hapo hapo akamuuzia. Alipomuuzia Umar akamchukua akamwambia anta hurrun liwajhillah, kuanzia leo wewe si mtumwa tena, uko huru, nenda zako. Kisha akamuuliza swali, atadri ma alladhi a'taqak, unajua ni kitu gani kilichokuwa cha huru wewe kikakutoa katika utumwa? A'taqatka tilka alkalima, kimekuwa cha huru kile kilma, lile neno ulilolisema aina Allah, aina Allah, ama lile limenifurahisha sana, hilo ndilo limekuwa cha huru. Wa arju an tu'tiqaka fil akhirah, nataraji hili hili neno litakuacha huru na moto siku ya Kiyama. Hilo hilo kama lilivyokuacha huru na utumwa katika hii dunia, nataraji litakuacha huru na moto kesho akhira. Nenda uko huru. Ukisikia ucha Mungu yafikirie haya maneno. Siku nyingine Umar alikaa na sahaba mwenzake Ubay ibn Ka'b, mmoja katika wanachuoni wa Qur'an wakubwa katika masahaba, Ubay ibn Ka'b alim. Umar akamuuliza Ubay ibn Ka'b, akhbirni ani taqwa, nini taqwa? Hebu nieleze taqwa nifahamu ni kitu gani. Ubay ibn Ka'b akamuuliza Umar, asalakta yawman tariqan dha shaukin, anataka kumpa mifano amweleze nini ucha Mungu. Akamwambia, je, ulishawahi kutokea katika umri wako maisha yako ukatembea katika njia iliyo na miba? Asalakta tariqan dha shauki yawman? Akamwambia naam. Sasa madha amilt, ulivyokamata njia yenye miba ulifanyaje? Angalia mwalimu mzuri anapotaka kumjibu mtu swali. Omar anauliza nini takwa? Anamuuliza ulishatembea njia yenye miba? Akamwambia ndio. Sasa ulifanya nini ulipotembea njia yenye miba na wewe uko miguu peku? Akamwambia tashammartu wajtahadt, nimeshupalia nikajiandaa na nikawa mwangalifu na kujitahidi nisichomwe na miba wala vigae. Akamwambia fadhaka taqwa, fadhaka tuqa. Akamwambia basi hiyo ndo maana ya ucha Mungu. Ni wangapi sisi katika hii dunia tunaishi kwa kuchagua pahala pa kukanyaga, pa kusema, pa kutia mkono, pa kutoa neno. Dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Sasa isikilize zawadi ya wacha Mungu hapa duniani wanavyoambiwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba Wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba inna lilmuttaqina mafaza. Hakika wamchao wamefaulu, wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba, mabustani halali yao, haki yao, mizabibu, matunda mbalimbali, maisha yenye kupendeza kesho peponi. Wakawaiba atraban wa ka'san dihaqa, wanawake warembo wazuri, wanaume furaha yao kubwa katika hii dunia, mmoja miongoni mwa starehe kubwa ni kumwona mwanamke mrembo mbele yake, halali yake, anayefanya kila kilichohalalishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwake. Naam, kwa sababu Mtume angesema ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah, dunia ni starehe na starehe yake bora ni mwanamke mwema. Sasa si hapa duniani tu, hata kesho akhira. Ndio maana Allah akasema wakawaiba atraba, wanawake warembo ambao ni wadogo wazuri, mahurul aini, au sifa yao wanaosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rab, hizi neema hizi ni kwa ajili ya nani? Lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Wakasan dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, na glasi zilizojaa vinywaji vizuri vizuri vitamu vitamu, lakini pia hawatosikia huko upuzi wowote, ni furaha, saada kwenda mbele. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Hayo ni malipo kutoka kwa Mola wako Jalla Jalalu. Na sisi tuliokuwa hapa ulimwenguni, kila mmoja anatamani kwenda katika pepo hiyo, lakini sio ya kila mtu. Sikiliza katika suratu Maryam, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljanna la yasma'una fiha laghwan illa salaman. Hii katika suratu Maryam. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Hawatosikia huko upuzi isipokuwa amani tu. Watapata riziki yao huko asubuhi na jioni. Hiyo ndiyo pepo ambayo tumewarithisha tukawapa wao. Akina nani? Man kana taqiya. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tunawapa katika waja wetu wale aliokuwa wacha Mungu, tumewarithisha wao. Msikilize tena katika suratu Zumar, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, wakachungwa chungwa waliomcha Mola wao, wanapelekwa wapi? Ila aljannati zumara, wanakwenda peponi makundi makundi. Hatta idha jauha, mpaka wakifika mbele katika milango ya pepo geti, wafutihat abwabuha, wataipata milango yake iko wazi na wasubiri wao tu waingie. Waqala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha, na wale walinzi wake sema amani iwe juu yenu. Yani kama mmefika, mmefanya mambo ya kuwafikisha hapa, hii ni sehemu ghali.
Hongereni, tibtum fadkhuluha khalidin, ingieni huko milele. Allahumma ij'alna minhum. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-'amilin. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillah wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Suratu Zumar. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum. Sasa ukisikia tunahusiana, ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah, usifanye hii ni ada tu. Khatib sasa hivi atasema ittaqullah, sasa hivi atasema ibadallah ittaqullah. Kawaida tu hii, kawaida yetu hii. Anakutaka uondoke hapa na kitu kinachoitwa taqwa fi sirri wal alan. Mwenyezi Mungu anijalie mimi kabla ya nyinyi mnaonisikiliza kuwa mcha Mungu, kwa sababu mwenye kuamrisha watu ucha Mungu na yeye mwenyewe hanao. Anasema walladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghairu taqiyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alil. Ni kama vile daktari anawatibu watu wakati yeye mwenyewe anaumwa. Anza kujitibu mwenyewe kwanza. Mwenyezi Mungu atumiminie ucha Mungu na khashia katika nyoyo zetu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Fastaghfirullaha yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammahu, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amiri al-mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiri al-mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'i al-Qur'an man istahyat anhu malaikatu ar-Rahman muhyi al-layali bitilawati al-Qur'an amiri al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadi llahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amiri al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi as-sayyidayn Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allahi wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamza wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhatan Fayyad, al-Hawari az-Zubayr, Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم. اللهم أخرجنا من بينهم سالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض دينا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتاهم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر.